Ni wakati gani uliamua kuacha ndoa yako sababu ya vita?
Bwanangu ameniwekea kazi ya 1.3 na yeye ako na pesa ameweka club. Sasa yule bwanangu alinitoa shuleni pia kuhudhuria akanioa. Kumbe yeye ako na hiyo ofisi nyingi, hata amezalisha mtoto msichana mwingine wa kijiji.
Alishazalisha mtu.
Unaona nako si karibu na kwetu. Alafu mwingine hata aliniambia tu ya asubuhi, ilikuwa ni Sunday. Akaniambia ako na anataka kuoa bibi mwingine. Sasa mimi nifanye nivumilie nikae kwake, ni ile tu unajua alinitoa nikiwa form 3. Sasa ni mimi first born. Alafu nimezaa na yeye watoto wawili, mmoja kwa class 3 na mwingine class 1. Ile siku hizi nikatoka nikaenda kwetu, itanibidi nivumilie nikae hapo juu nikienda kwetu watoto wangu ndo watateseka sana.
Kwa hiyo unamvumilia sababu?
Sababu tu niko na watoto, nikienda kwetu tu ile mapato mingi, nikienda kwetu unajua sasa nikienda kwetu kazi yake atafunga, ataniambia nisiwe naenda kwa kazi yake. Sasa nikienda kwetu hivyo watoto wameanza kuteseka, nikiwatoa kwa hiyo boma walikuwa wanakula vizuri. Despite baba yao ako na mashughuli nyingi, hata ako na kila saa sehemu yote ako na wanawake. Kwanza ukimuuliza, akipigiwa simu nimwambie hii ni nani, vita inaanza hapo, anakuteraza kama sijui kama mbwa.
Kwa hivyo unapigwa mami?
Ile kupigwa na pigwa. Kwanza nakumbuka tarehe 31 ya December last year. Asubuhi asubuhi alinichangamkia akanipiga ile mbaya hadi majirani wakakuja, nikavimba uso yote juu ya kumuuliza tu kuna mwanamke alimpigia akaanza kuongea manonsense. Nikiwa kwa kitanda asubuhi hivi, nikimuuliza ndo aliamka akanichapa.
Amekuwa miaka ngapi?
Yeye
Amekuwa miaka ngapi?
tunaona miaka 8.
Miaka 8. Umepigwa hiyo miaka 8 mama?
Alianza kunipiga, alianza kubadilika tu kutoka kwa class 1 akiwa nursery. Tunaona alianza kubadilika badilika tu alipopata pesa nyingi, alafu ukapata ako na wanawake wengi. Sasa nikasema akuja nipate kwa kazi, unajua wewe kitu ni kazi sana sana wanaume kuja kununua vitu.
Kweli.
Akuja apate mwanaume hapo ni kama ananing'inia kiasi hapo, anaenda anarudi, anaenda anarudi tena. Sasa ni mimi na yeye.
Kwa hivyo umepigwa mami na hautatoka.
Sasa mimi kupigwa napigwa, basi naomba tu nipee ushauri, juu sijui nitafanya nini. Nikitoka niende kwetu, unajua nilitoka shuleni nikiwa form 3.
Nasema wacha nikuulize, gani ni mzuri, uende kwenu ukiwa uhai ama uende ukiwa maiti?
Nitakuwa niende kwetu nikiwa uhai.
Sasa mama, mbona unagojea mauti mami? Sababu kama mtu anakupiga hivyo vyote na kuhurumii, si hata pengine atakupiga kuue na akikuletea ugonjwa kuue mama.
Sasa hiyo ndio shida. Naomba tu nipigie wanajambo wanipee ushauri.
And unasikia huyu mrembo amewekewa kazi yeye. Amepigwa mpaka majirani wanakuja kumsaidia yani. Akona kazi, akona pesa, lakini bado yuko pale pale kwa mzee wake anasubiri mawaidha. Na wanawake najua mko na story pale nyumbani. Wanawake wanapigwa, hiyo hata tusidanganyane. Wanawake wanapigwa sana na wananyamazia sababu unataka kuficha bwanako, utaki kwe aibu ni kwako na mzee. Kama uko kwa hii situation kama ya huyu mrembo, unapigwa mpaka jirani yako anakusaidia, unapigwa mpaka unalala hospitali, unapigwa na bado unarudi pale kila siku. Jana kwa mtandao nilitumwa picha, mwanamke amepigwa kichwa na chuma na bwanake, na alikataa kumshikisha bwanake, akasema bwanake alikuwa mlevi, si makosa yake. Wanawake tuzungumze. Kama ushaipigwa in that situation, mtu karibu akuue, unagojea nini? Nataka unipatie story uniambie, mami unagojea nini? Anaitwa Rosie. Rosie anasema anapigwa mpaka majirani wanakuja kumsaidia. Yeye ana kazi, huwezi sema ati hana kazi, amewekewa kazi na pesa yake, lakini bado yuko pale. Ni aibu ya society, unaogopa. Sababu sisemi sijakuwa hapo, but haijafika hapo mahali ati napigwa mpaka mtu akuja kuniokoa. But for a man to beat you up, Almost mpaka unalala hospitali. Mwingine unasikia alipigwa na chuma amekatakatwa kichwa, hataki kumwacha bwanake, hataki kumripoti, anasema ni pombe mbaya, si bwanake. Wanawake, nataka unipe historia yako tuweze kuelewa nini nafanya mtu asamee mtu kama huyu over and over again. Lydia ukiwa Tororo,
Anita sasa.
niko salama kabisa mami.
Guy, nimekumiss.
Niko hapa mam, niambie sasa.
Anita, mimi nataka tu kuambia Januari bye bye, tuonane next year 2019.
Haya, sawa sawa, asante sana Lydia. Wanawake, nataka tuzungumze kuhusu kupigwa kwenye ndoa. Yaani ukiwa Kisumu, pole sana mam. Nipigie simu kwa 0204445975, 0204445975 nieleze. Mama, tumia SMS nikupigie uniambie. Unapigwa kwenye ndoa, umepigwa kwa muda gani mama? Unasubiri nini? Sababu kuuliza what are you waiting for kama mtu anakupiga karibu akuue? Mama Vinu ukiwa Umoja.
Anita, habari yako?
Niko salama kabisa mam.
Mimi Anita nimestuka.
Kwa nini umeshtuka mami?
Aki huyo mama kabisa, hata kama ni kazi amewekewa, shwali atakufa ache watoto wake sasa wakiteseka, maana anaogopa aibu
Watu ni tofauti mam, na kila mtu ana sababu yake.
enyewe. Lakini kuna mahali ikifika, hata kama Mungu pia unajua, si ndio hatutaambua tutoke, lakini utaambua uvumilie, utavumilia mpaka lini?
Ukweli kabisa mama Vinu, nataka wanawake tuzungumze. Najua mnategea Radio Jambo, umekuwa hapo unapigwa kwa nyumba sahihi, ulipigwa jana, ulipigwa juzi, alikupiga weekend, patuko pale pale. Kwa roho yako unajiambia ananipenda na atabadilika. Masi ukiwa Kitale. Masi ukiwa Kitale.
Halo Anita,
Yes ma'am.
nilikuwa nasema aje yeye wacha avumilie tu sababu yako na amewekewa kazi.
Unataka avumilie kupigwa hivyo sababu amewekewa kazi mami?
Sasa si ni ujinga wake, angekuwa mzuri angekuwa ashatoka ameenda.
It is amazing wenye si wanawake wenyewe tunavutana chini. Hakuna mwenye anataka kuuliza yule mwingine shida iko wapi, sababu ukiona mtu akivumilia ndoa kama ile kuna sababu. Wanaovumilia nataka kujua sababu.